NADCO report, mheshimiwa, turudi kwa bunge la kitaifa ambalo lilipiga kura jana. Na sasa mimi nataka niulize swali ambalo utanijibu wewe pia kama mheshimiwa, kama mbunge, si ndio?
Tajaribu.
Utaweza. Mwanzo huwa tunaambiwa wakati kuna hoja ambazo zimeletwa bungeni zipigiwe kura, watu huhongwa, wabunge hununuliwa kwa pesa. Kwa hiyo zile kura ambazo hupigwa hupigwa visivyo, kwa sababu wabunge quote and quote mmekubali kutumika vibaya, mmekubali kuhongwa. Mheshimiwa, nisaidie kwa hilo.
Sisi kwa kweli tumekuwa wasaliti.
Good.
Sisi tumekuwa wasaliti wa mwananchi wa kawaida.
Naam.
Kwa sababu kama mimi sasa nizungumzie kule natoka kaunti yangu ya Nyamira.
Yes sir.
Nimetembea kule Nyamira. Najua huu mswada wa nyumba, vile mahakama ilisema kwamba huwezi kuwa unachukua kodi kwa wale ambao wameajiriwa na uacha wale wengine ambao ni wakulima na wafanyi biashara. Inamaanisha kwamba watu ambao wanawakilisha bungeni, wakulima chai, wakulima kahawa, sasa itabidi walipe kodi ya nyumba. Na hakuna siku hata moja watakuja kufaidika kupitia huu mradi. Kwa sababu nyumba ya milioni 3 na laki 1, wale ambao nawakilisha mimi kama seneta wa Nyamira, wachache sana ambao wako na hiyo hela ya kununua nyumba hiyo. Kwa sababu mimi siwezi sasa nije Nairobi hapa kwa sababu nimeitwa katika Ikulu na nipewe pesa kidogo kule Ikulu, halafu nije nisaliti wananchi wangu, nipige kura kinyume na matakwa yao. Huo ni usaliti mkubwa. Na mimi nataka kuambia wale wawakilishi bunge, wabunge wenzangu kwamba ni aibu kubwa sana kwa wewe kama mbunge ambaye unalipwa mshahara ambaye ni mnono, umepewa gari ambayo inakusaidia wewe utembee uende kule katika constituency yako, umewekewa gari mafuta, umepewa pesa ununue nyumba kule unaishi, umepewa loan, umeshachukua mortgage. Ni nini kinakufanya uanze kumdhulumu huyu mwananchi wako hapa chini? Unapiga kura ya kumnyanyasa yeye. Huo ni usaliti mkubwa, na nakubaliana na wewe kwamba kuna wabunge ambao huwa wanashurutishwa kupiga kura kinyume na matakwa ya wananchi ambao wanawakilisha. Sangine wanapata faida ya kifedha, wengine wanataka kuonekana kwamba wako karibu na serikali. Kwani sisi ambao tuko upinzani, ni sura yangu imebadilika leo unaniona kwa sababu niko upinzani? No, bado niko hapo. Mimi ni mjumbe kama wale wengine, na naamka kila siku nikijivunia kwamba ile kura ambayo mimi naenda kupiga bungeni ni kura ambaye inaambatana na matakwa ya wananchi wa kaunti yangu ya Nyamira.
Kwa hiyo ni kweli wabunge huwa wanahongwa na wanakubali kuhongwa?
Mimi nataka niombe wakuu wa kanisa zote Kenya waje wakatuombea kule bungeni. Tuache kufanya haya mambo ambayo ni aibu.
Mheshimiwa, wabunge huhongwa?
Sasa wewe unauliza swali, mimi nikuulize wewe, hata wewe ni mwananchi nikuulize. Wewe unafikiri huwa tunaongwa sisi?
Niambie. Utaniambia wewe mheshimiwa, wewe ndio uko bungeni.
No, mimi nakuuliza wewe, so hata wewe vile uko hapa nje, huwa tunaongwa ama hatuongi?
Niambie wewe.
Ukiuliza kila mtu atakwambia kwamba mambo yanafanyika pale bungeni ni ya kichafu sana. Ukiuliza mtu yote atakwambia. Ndio maana nasema imefika wakati ambao sisi kama taifa tunataka tuwaombe hata wale wawakilishi wa makanisa huku waje watuombee kule, tuwe ni watu ambaye hatuleti aibu kwa taifa letu. Mswada kama huu hata mahakama yenyewe imeshatuambia huo mswada ni kinyume na katiba. Serikali ambayo ikukubalia kabla hata koti tuambie kama yale ambayo mahakama kuu ilisema ni kweli, kesi bado iko katika koti ya rufaa. Sasa kwa nini tuharakishe huu mswada? Hata tungengoja tusikie mahakama ya rufaa itasema nini.
Naam.
Sasa tukipitisha hivi, alafu tena mahakama ya rufaa ije iseme hii umefanya yote ni bure, itakuwa tunafanya aibu. Na sheria hazipitishwi namna hii. Sheria sio kitu unaamka asubuhi unakimbisha, ni kama kana kwamba unatuma mtoto mkate duka, kimbia nunua mkate, fika hapa tukunywe chai. Hapana. Sheria inataka tuangalie katiba ya Kenya inasema nini. Hii kodi ambayo unataka kuchukua kwa mwananchi, je, unataka kumfinya mwananchi mpaka wapi? Unataka kuleta kodi kupita kwa mswada wa nyumba, na sisi tunajua kwamba ukitaka kuweka kodi Melody kwa mwananchi, kuna ule mswada wa fedha tunaita finance bill.
Naam. Naam.
Kodi zote huwa zinawekwa pale. Sasa nchi gani ambayo wewe umesikia duniani unaleta mswada wa kodi wa fedha, ile finance bill, unaweka mambo ya taxation pale, Tunaipitisha mwezi wa 7, halafu tena unafika mwezi wa pili unaleta mswada mwingine wa nyumba na unaweka mswada wa kodi pale ndani.